Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge. Tunaenda Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Joseph George Kakunda anauliza, je, lini serikali itaweka utaratibu wa mbolea kuwekwa kwenye vifungashio vya kilo 5, 10, 15, 25 na 50? Swali hili linajibiwa na Waziri Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Serikali inatambua kuwa mahitaji ya mbolea kwa wakulima yanatofautiana, hususan kwa wakulima wa mazao ya bustani na mazao mengine ya nafaka. Uhitaji wa mbolea ya mazao ya bustani ni kwa kiasi kidogo ikilinganishwa na mazao mengine ikiwemo nafaka na mizizi. Ili kukidhi mahitaji ya aina hiyo na matakwa ya sheria na kanuni namba 32 kanuni ndogo ya 4 ya mbolea ya mwaka 2011, Wizara ya Kilimo kupitia mamlaka ya TFRA imeelekeza waagizaji, wazalishaji na wasambazaji wa mbolea nchini kuanza kufungasha mbolea katika ujazo unaotofautiana kuanzia kilo 5, 10, 25 na 50 ili kuwawezesha wakulima kupata mbolea kulingana na mahitaji yao. Katika msimu wa 23-24 kampuni tatu zimeshaanza kufungasha mbolea. Kampuni hizo ni ETG Limited, Yara Tanzania Limited na Minjingu Mines and Fertilizer Limited. Hata hivyo, serikali inaendelea kuhimiza kampuni za mbolea nchini kufungasha katika ujazo tofauti ili kukidhi mahitaji ya wakulima, kuongeza matumizi ya mbolea na kupunguza vitendo vya baadhi ya mawakala kufungua mifuko.
Mheshimiwa Joseph Kakunda, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nipende kuishukuru sana serikali kwa maelekezo ambayo imeshayatoa mpaka sasa hivi. Sasa nina maswali mawili ya nyongeza madogo. La kwanza, tutarajie lini sasa hizi mbolea zilizofungashwa kwenye kilo 5, 10, 20 na 50 zitafika sasa kwa madukani na kwa mawakala ili wananchi waendelee kufaidika? Alafu la pili ni bei elekezi imekuwa inagusa zaidi kilo 50, mfuko wa kilo 50 wa mbolea. Je, ni lini serikali sasa itatoa bei elekezi kwa kilo 1 ya mbolea?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Lini mbolea hizi zitaanza kuonekana? Nataka tu nimtaarifu kwamba mbolea hizi tayari zimeshaanza kufungwa na mkoa wa Tabora kwenye ghala kuu la Yara ni moja kati ya ghala ambalo linafunga mbolea hizi za kilo 5, na hivi karibuni lilipata tatizo baada ya kugundua kwamba tulivyowapa nafasi ya kufunga mbolea za kilo 5 5 waliamua kufungasha vile vile na mbolea ambazo zimepitwa na wakati. Tukalifunga ghala la Tabora na ghala la Iringa kwa sababu hiyo, lakini makampuni tayari yameshaanza kufunga na kuuza. Lakini lini zitaanza kuuzwa kwa bei elekezi? Bei elekezi ya kilo 50 kama ni shilingi 75,000, maana yake mfungashaji yoyote anapofungasha kilo 5 hatakiwi zile kilo 5 5 mifuko 10 thamani yake izidi kiwango cha shilingi 75,000 ya bei elekezi. Na tumeshachukua hatua, tulichukua hatua kwa kampuni ya Minjingu, tuliwagundua kwamba wanachukua mfuko wa kilo 50, wanafunga kilo 5 5, wanauza shilingi 13,000. Maana yake ukijumlisha mifuko 10 ya kilo 5 5 inakuwa 130,000. Tukawachukulia hatua, na ninatumia bunge lako tukufu kuwaambia makampuni yote wasibadili msingi wa bei elekezi. Msingi wa bei elekezi kama mbolea ni shilingi 75,000 kilo 50, maana yake ukifunga kilo 20 ni lazima thamani ya kilo 20 isizidi cost per unit ya kilo 50. Kwa hiyo na natumia nafasi hii kuambia TFRA popote walipo wahakikishe wanafuatilia ili wafanyabiashara wasitake advantage katika jambo hili. Na mwongozo wa bei utakaotangazwa hivi karibuni, na muagiza mkurugenzi wa TFRA kwamba tumekuwa na utaratibu wa kutoa bei elekezi ya kilo 50. Sasa waweke na ujazo wa kilo 5, kilo 10, kilo 20 na kilo 50.
Mheshimiwa Moshi Kakoso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Niipongeze serikali kwa kuleta ruzuku ya pembejeo. Wakulima wa zao la tumbaku mwaka jana hawakunufaika na ruzuku iliyotolewa na serikali.
Nilikuwa naomba kujua kwa msimu huu wa kilimo serikali imejipangaje kuwapa ruzuku wakulima wa zao la tumbaku?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Kakoso na wakulima wote wa tumbaku, serikali inafanya mkokotoo wa namna gani wakulima wa tumbaku na wenyewe waweze kupata kuwa sehemu ya skimu ya ruzuku, na tutatoa mawasiliano kupitia muunganiko wao wa TCJE ili waweze kuelewa namna gani na wao watafaidika katika msimu huu. Mwaka jana na mwaka huu wakulima wa tumbaku hatukuwaingiza kwenye mfumo wa ruzuku kwa sababu mfumo wetu wa ruzuku ulitazama zaidi mazao ya chakula kuliko mazao ambayo sio ya chakula. Kwa kuwa tunatoa ruzuku kwenye pamba, tunatoa ruzuku kwenye korosho, hatutaacha kuwapa ruzuku wakulima wa tumbaku kama wakulima wengine katika nchi yetu.
Asante Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa usambazaji na ugawaji wa mbolea katika msimu wa kilimo wa 2022-2023 uligubikwa na changamoto nyingi ikiwemo wakulima kuuziwa mbolea feki, mbolea nyingi kutoroshwa, lakini wakulima wengi kupelea mbolea. Je, na kusababisha hasara kubwa. Je, katika msimu huu wa kilimo wa 2023-2024 serikali imejipanga vipi kuzitatua changamoto zilizojitokeza mwaka jana na kuleta hasara kubwa kwa wakulima?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Luhaga Mpina kama ifuatavyo. Kwanza nikiri, tulivyoanza mfumo wa ruzuku kulikuwa na changamoto. Changamoto zilikuwa nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tulikuwa na changamoto ya mfumo wa distribution, lakini vile vile changamoto ya waagizaji wa mbolea kuamini kuwa serikali itawalipa, changamoto ya watu kutokuwa waaminifu. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote, mkifanya tathmini ya mwaka jana na mwaka huu, changamoto zilizokuwepo mwaka jana nyingi zimetatuliwa na serikali, na tutaendelea kuboresha mfumo wa ruzuku kila siku kwa sababu changamoto zinajitokeza mpya kila kukicha. Mfano, mwaka huu tumekumbana na changamoto ya baadhi ya wafanyabiashara kwenda kuanza kutafuta njia ya kutorosha mbolea kwa sababu wameshindwa kuiba ndani ya mfumo, wameshindwa kuingiza takwimu hewa, sasa wameanza kutaka kutorosha katika boda, na mkoa wa Songwe umetusumbua sana na mkoa wa Kigoma. Na nataka nitaarifu bunge lako, tumewakamata wafanyabiashara ambao walikuwa wanataka kutorosha mbolea kwa njia ya barabara, na sasa hivi wamepandishwa mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi. Niwaendelee kuwaambia Watanzania na wakulima kwamba serikali itaendelea kuboresha mfumo, hatutouacha mfumo wa ruzuku kwa sababu tunaamini kwamba tuna wajibu wa kuwasaidia wakulima wadogo na tutaendelea kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Hauwezi kufananisha changamoto za mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu hakuna changamoto ya usambazaji, tumehusisha vyama vya ushirika, tumehusisha halmashauri husika katika usambazaji wa mbolea, tumeendelea kujenga mfumo kwa kutumia wenzetu wa IGA kuongeza security kwenye mfumo wetu ili kupunguza matatizo yaliyokuwepo mwaka jana. Kwa hiyo naamini kwamba tutaendelea kuboresha mfumo wetu siku zinavyozidi kwenda.
Mheshimiwa Kunti, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na mimi kunipatia nafasi nimuulize Mheshimiwa Waziri swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye majibu ya msingi ya Mheshimiwa Waziri amesema kwamba kuna kampuni tatu ambazo serikali ilishatoa maelekezo kwa ajili ya kufungasha mbolea kwenye kilo 5, 10 na kadhalika. Lakini mpaka sasa ni kampuni moja tu ambayo ndio imeanza kufunga mbolea kwa hivyo vifungashio vidogo vidogo, lakini na yenyewe imeenda kufungasha, imefanya hujuma, imeweka na mbolea ambayo haistahili, wamefunga. Nini kauli ya serikali kwa makampuni haya ambayo tayari serikali imetoa maelekezo kufungasha mbolea kwenye vifungasho vidogo vidogo, wasipotekeleza hili kwa wakati, ili wakulima wetu waweze kupata mbolea na iweze kutumika kwa kuleta tija katika kwa wakulima wetu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, nadhani labda kwenye wakati najibu Mheshimiwa mbunge hakunielewa vizuri. Nimesema kampuni tatu zimeshaanza kufungasha, tatu ambazo ni ETG, Yara na Minjingu. Kati ya hizi tatu ni moja ndio tumeikuta na tatizo katika mikoa miwili, mkoa wa Tabora na mkoa wa Iringa, na tunaendelea kuyahamasisha makampuni yote yaendelee kufungasha katika ujazo mdogo mdogo. Na ni vizuri waheshimiwa wabunge tukafahamu kwamba segment inayotumia mbolea kilo 1 Na segment inayotumia mbolea kilo 5 ni maeneo ni wakulima wadogo wadogo wa bustani ambao sio sehemu kubwa, na tujue kwamba hii ni biashara. Kwa hiyo tutaendelea kuwahamasisha. Lakini vile vile wizara sasa hivi tumeiwezesha TFC ili TFC, kampuni ya serikali, ifanye kazi kubwa ambayo makampuni binafsi hayaoni maslahi makubwa katika eneo hilo, na TFC hivi karibuni na yenyewe itaanza kufungasha katika vifungashio vidogo vidogo ili wakulima waendelee kupata huduma wanayotaka.